Misitu nchini inalenga kuanzisha mradi wa kuhifadhi mazingira wa Kenya Watershed Services Improvement Project KEWASIP katika kaunti 12 ili kutunza sehemu oevu zilizoharibiwa. Washikadau wa mazingira kaunti ya Kwale wanasema kuwa mradi huo wa miaka 5 utakaoanza mwezi Julai mwaka huu utashirikisha muungano wa misitu ya jamii CFA kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia wa dola milioni 200. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya sehemu oevu ama maeneo oevu duniani iliyohusisha upanzi wa mikoko 1800 katika eneo la Mwanzaro, waziri wa mazingira wa Kwale Salim Mahaja amewataka wakazi kutunza miti hiyo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kufikia mwezi wa 7 tutakuwa na mradi mpya ambayo utaweza kusupport Community Forest Association zote za baharini na zile za sehemu kavu kwa minajili ya kuhifadhi mazingira. Na mradi ule utafanya kazi na CFA kupanda miti pamoja na miradi kama hii ya kuweka asali tofauti tofauti ambayo itaweza kuwajenga kama wananchi na pia kuwasaidia kuhifadhi mazingira yetu.
Na leo tumepanda mikoko. Tunajua kwamba utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba karibia 10% ya ile hewa ya mkaa ama carbon huwa inakuwa absorbed by the mangrove. So tunajua kwamba ile tumefanya leo itasaidia sana katika environmental conservation, even kupunguza ile tunaitwa mambo ya climate change, sababu because of the carbon ambayo iko mingi katika mazingira. Na tunajua kwamba tuna pia theme ya mwaka huu ilikuwa wetlands conservation na pia celebrating our heritage.
Kufikia sasa tumeweza kupanda katika ile eneo la Kwale, tumepanda miti ambayo ni takriban kama milioni 17 katika kota 1 na kota 2. Na hii yote imeweza kupatikana kupitia wale washikadau ambao wameweza kujitolea na kuweza kuhakikisha kwamba miti hiyo imeweza kupandwa. Vile vile pia nao kufikia sasa naweza kuhesabu ya kwamba katika ile manufaa ambayo tunayapata mbali na uwekezaji wa livelihoods ambao ni kuweka nyuki, madimbwi na maybe mambo ya ecotourism, pia nao kumeanza kuingia mfumo wa carbon credit. Na kufikia sasa katika eneo hili la Kwale tuko na vikundi vitatu ambavyo vinafanya hiyo kazi ya kuweza kutega hii kaboni.